Kwa mfano, mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi wa sifatihi, kujua majina yake na sifa zake, kadhalika kujua namna gani utamwabudu yeye, ni jambo la wajibu juu yako. Ujue haki yako kwa Allah na haki ya Allah iliyoko juu yako, na haki yake iliyoko juu yako ni an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Kwa hiyo unatakiwa ujue ibada ni nini na yafanywaje, na ujue shirki ni ipi, ujiepushe nayo, kwa sababu ni jambo la wajibu na ni jambo la faradhi. Kadhalika kujua sala tano, namna ya kuziswali, fardhi zake, nguzo zake, shuruti zake, wajibati zake na sunani zake, ujue na vile vichanguzi vyake kadhalika. Ujue wewe kabla ya hapo masala ya tahara, tahara yako wewe, tahara ni nini na ni ipi. Ujue masala ya hadath, hadath kubwa, hadath ndogo, na namna ya kuziondosha, najis na ahkamu zake. Haya yote unatakiwa wewe uyajue, na haiwezekani kuyajua ila kwa kusoma. Hivyo hivyo katika ibada nyingine kama az-zaka, as-saum, al-hajj, kadhalika kufahamu nguzo za iman na mengineyo katika masaili ya dini.